Leo nimekuandalia video moja hapa, ni video ambayo inafurahisha kidogo, ni maisha ya msituni tu. Na hapa tunaona ni kikundi cha fisi, ni kikundi cha fisi ambapo tunaona kwa pembeni pia tunamuona tembo. Unaona hii hapa ni kawaida sana kwa wenzetu wanaoishi huko msituni kwa kuchanganyikana kati ya kiumbe huyu hapa na huyu hapa, wanaokula nyasi na wasiokula nyasi huwa wanachanganyikana kwa namna yake, na inategemea ni aina gani. Unaona, kwa mfano tembo hapa ni tunaita ni herbivorous, wao wanakula nyasi, unaona, au wanakula majani ya miti. Yeye huyu hapa ni mixed feeder, yani anakula majani ya miti vile vile anakula nyasi, unaona. Naam, hasa fisi nilivyosema kwa awali hapo, huwa ni moja wa wanyama wako fani sana, wanafurahisha sana unapokuwa unawatazama ikiwa maeneo yoyote yale, unaona, iwe kwenye game reserves, national park au popote pale utakapoona. Jamaa hapa wako fani, mambo yao yanafurahisha sana. Cha kwanza jamaa hawaugui ovyo ovyo, unaona, inasemekana wana immune kali sana kwenye miili yao, maana wao wanakula mizoga, lakini uweze ukamkuta hata siku moja analalamika labda hali ya mwili yake imeenda vibaya. Naam, jamaa hapa wao wanaambatana na ndege fulani watu vultures. Vultures tunaita kwa Kiswahili tai. Unaona, ni aina fulani hivi ya ndege ambao pia huwa wanashirikiana kula mizoga. Unaona, kwa hiyo hapa ni wanyama maarufu sana kwenye kula mizoga. Naam, tunapokuwa kwenye jango au tunapokuwa kwenye maisha ya msituni, kila mtu ana mbabe wake. Fisi huwa ana dominate watu wengi sana, akiwemo simba jike, wakiwemo chui na kina chita wanamuogopa sana. Naam, ila kwa hapa tunamuona simba dume kwa mbali, huhu, mambo yanakuwa moto. Kwa hiyo simba dume huwa ni, yani huwa ni moto, huwa ni balaa, huwa ni fire kwa viumbe wote, kama naweza nikasema. Tunaposema simba, yani namaanisha mfalme, king of the jungle. Usiniletee mambo ya Diamond hapa, unaona. Kwa hiyo ninaposema simba dume huwa ni king of the jungle, wanyama wengi sana wanamuogopa jamaa huyu hapa. Huyu jamaa kuna muda huwa analazimisha kuwinda mpaka tembo. Tembo anamwangusha vizuri tu, unaona, wakishirikiana kwenye kile kikundi chao. Ninaposema kwenye kile kikundi, hawa wanyama huwa na maisha fulani yanaitwa social life. Na kwenye jamii ya cats, simba ndo mnyama ambaye ameorganize social life. Nikisema social life ni maisha ya kushirikiana, unaona, maisha ya kukaa kwa pamoja, kujadili sasa hivi tufanye nini, sasa hivi tufanye nini, unaona. Kwa hiyo katika hiyo social life kunakuwa na group ambao lina members kama 30, 20 na kitu hivi, kuanzia 10 na kitu unaweza ukawakuta, unaona. Na hawa pa wengi huwa ni majike, ila kwa nadra unaweza ukakuta madume wawili au watatu, lakini mara nyingi huwa anakaa dume moja ambaye anakuwa ndo mbabe wa hiyo group, unaona, anakuwa king wa ile group. Na yule dume ndo anahusika na kila kitu kwenye kulinda hiyo mipaka nini, kulinda hiyo familia. Lakini kazi ya simba jike huwa ni kuwinda, unaona, atawinda, ataleta chakula, watakula wote. Na simba jike huwa upo technique sana, ni wanyama hatari sana. Simba jike ni huyu hapa mbele kama unavyomuona, hana maana hizi za shingoni. Kwa hiyo unaweza ukamuona ametulia hivyo ukadhani labda nikamguse, labda ni ukamdharau. No, huyu hapa ni hatari sana kuliko hata yule dume, unaona. Japo dume ya sura yake inatisha kwa kweli, maana ukimuona zile manyoya ya shingoni, du, sio poa. Unaona, hata sura yake pia inaonyesha kweli ni mzee baba huyo. Naam, kwa pembeni hapa tunamwona jamaa anajaribu kugusagusa mzoga ulioachwa na fisi pale. Huwa sio kawaida sana kwa simba kula mizoga, unaona. Japo inatokeaga mara chache sana. Ni mara chache sana, unaona. Kama hivi kuvuta vuta hapana. Siwezi sema labda ana intention ya kula kweli, no. Na hawa simba inavyoonekana wapo kwenye mating period. Kwa nini nasema kwenye mating period? Kama nilivyosema awali, simba huwa wanaishi kwenye group, unaona. Wanapokuwa wanaishi kwenye group, ina maana kunakuwa na majike wengi na dume moja. Tungekuta majike hapa labda 20 na kitu hivi na kuendelea hapa, tungesema wapo kwenye maisha ya kawaida. Ila hapa wanaonekana wapo kwenye mating period. Kwa hiyo jike na dume wanajitenga. Jike ambayo yupo kwenye heat period anajitenga. Naam, kwa pembeni tunakaona kandege fulani hivi wanakafurahia sana kaka ndege. Ndege huyo hapa anaitwa Hamakov au tunamuita fundi chuma kwa Kiswahili, unaona. Kuna ndugu zetu wanamuita mgeni, unaona. Ndege huyo hapa wanatengeneza kiota kikubwa sana kama ushawahi.